Yes, karibu sana uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Karibu sana katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake na kikosi cha Charles Halubono ambaye ndiye kocha mkuu wa miamba hii kwa maana ya Yanga Princess. Ameanza na Belina cha Juma Mgunda Simba Queens, Caroline Rufa yuko langoni, lakini safu ya ulinzi yupo Ruth Ingosi. Kabumbu imeanza tayari ikiwa wameanzisha Simba Queens. Karibu sana uwanja wa Azam Complex, karibu sana katika mwendelezo wa mitanange ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake. Jaribu kusogea na hii kamari katika nafasi, unapita mpira ule, clearance haijakubali, lakini mpira umeambambaa ukaenda nje ya eneo kurushwa.
Amemimina mpira ambao ni mrefu na anakwenda kuwa oh, hey. Bado iko ndani ya uwanja lakini wako pale Yanga Princess. Almanusura Balaa lilikuwa linakaribia hapa, lakini alikaa imara Linda lango licha kuwa mwamba nao umetoa auheni kwa Yanga Princess. Ilikuwa kama masihara, ameiacha kwa Elizabeth Wambui, lakini ameinasa kaida ile isifike kwa mpinzani. Kifanya makosa hapa, yuko kwenye boksi pale Asha Jafari, lakini sina shaka ilikuwa ni fair challenge. Alikuwa anataka kuitumia ile faida ya kukosa mawasiliano mazuri kwa wachezaji wa Yanga Princess, lakini Antwi alikuwepo pale. Asha Jafari ameiweka kwenye njia kwa Aisha Mnunka, wanaonana wantu nzuri sana. Jentrix ameshindwa kufanya jambo, nyota wa zamani wa Vihiga Queens ya Kenya. Jentrix Shikangwa ingiza kwenye njia, lakini imekataa. Piga mpira ambao na on target, lakini anaicheza Caroline Rufa. Ilikuwa ni on target, ni kama imelipwa hivi. Walifanya hivi Simba kwa Yanga, nao Yanga wanaifanya kwa Simba. Alichungulia Olua Yeme Samuel na kumletea gagaziko Caroline Rufa. Amecheza fao ili kuwini mpira ule. Amechukua kadi ya njano Janet Bundi. Ngozi lipo kwa Fatma Isa Suleiman ambaye anaamua kucheza na Vivian Corazon Odhiambo, na ndiye alikuwa mchezaji wa mwisho kutoa pasi Vivian Aquino Corazon Odhiambo. Kipenga cha mwamuzi Tatu Malogo kinaashiria kwamba ni half time. Karibu sana Azam Complex, iwe mvua iwe jua, ni dabi ya Kariakoo. Nani ataondoka na alama tatu? Yanga Princess 0 Simba 0 bado. Danai Bobo imekataliwa ile tena vizuri tu, ameitenga nzuri sana ile. Watatumiaje nafasi Yanga Princess? Anaingiza cross ile, cheza header nzuri ambayo inakuwa ni off target. Alichungulia akaona wapi aweke Olua Yemi Samuel, lakini hakucheza vema kwa mafanikio Janet Bundi. Asha Jafari Jumaa amemwachia Corazon, inawekwa kwenye njia ile, yupo pale Mnunka! Ni akili tu. Aisha Mnunka anawainua wana Simba. Lilikuwa ni swala la muda tu, anampigisha magoti Belina Nyamwihula. Asha alituliza kwa Vivian Corazon Odhiambo, akaingiza pasi moja matata mno, pasi ya daftari. Alikuwa hana cha kufanya Aisha Mnunka zaidi ya kumshughulisha Belina Nyamwihula. Wanapata bao la kuongoza Simba Queens. Anawa remind ni akili tu, na akamshusha hoi binta ban Belina Nyamwihula. Binti ushabiki kwelikweli wa Yanga Princess, tamwambia nini huyu miaka 10 ijayo? Kwa anaenda kuiba mpira ule, lakini ajali kazini. Saiki Atinuke. Haya, Precious Christopher Onyinyechi Kienda Lagos katika hospitali ya Mtweve pale utapata kumbukumbu zake, ndipo ambapo alizaliwa. Huyu ni Ruti Mukalu Koingosi. Utachagua mwenyewe uhesabu ama uziache, lakini Diana Antu ame, oh my goodness, Jentrix Shikangwa, nataka kuzisikia shangwe zenu zisinipite. Hoi Binta Ban Belina Nyamwihula anastaajabishwa. Jentrix Shikangwa Milimo, top scorer wa msimu wa mwaka juzi, alifanya makosa Lucy Mlema Sabas, ikawa ni hukumu ambayo amekwenda kuitoa Jentrix Shikangwa Milimu. Angefanyaje striker wa viwango vyake? Akainua pale pale alipo Belina Nyamwihula, anayacheza mayenu tu pale VIP. Hoi Binta Ban Belina Nyamwihula wanashangazwa. Kari Winket imo ndani ya uwanja, bado inawezekana fursa ya kufanya jambo Yanga Princess, lakini mwamuzi anasema hapana. Janet Bundi haelewi kuna nini, kwani mbona sielewi? Ilikuwa ndani ya uwanja bado, labda anahukumiwa kwamba mpira ule ulimfikia katika eneo la kuotea, labda. Said Mary, haya iko kwenye njia. Elizabeth Wambui Mutukiza, ni yeye na Belina Mutukiza. Alikuwa na mapepe mno, alikuwa na mapepe mno, nyota wa zamani wa Gaspo ambayo alipita pia Vivian Aquino Corazon, na wote wanaitumikia timu ya taifa ya Kenya. Hapa amefanya mistake inayomuumiza hata yeye. Ameiweka kwenye njia kumtafuta Olua Yemi Samuel na amefanikiwa kupata Olua. Amewekewa ile mbia upiti, tafuta sehemu nyingine, sema hamna kupita hapa. Nani anawini mpira? Aine Babas amefanikiwa kuwini mpira ule, imepenyezwa nzuri sana. Asha Mnunka ni yeye na Belina. Belina ametoka, lango liko wazi. Oh, mwamuzi anasema weka pale, ni goal kick. Alikwenda mpaka nje Asha Mnunka. Alipita akaikosa Belina, lakini utulizaji ule akatuliza na kuiacha kocha Yanga Princess huyu. Mambo yanamvuruga vuruga, yaendi vile ambavyo alikusudia, na dakika 90 za kuhesabu zimeondoka. Vivian Aquino Corazon alijisahau. Hata hivyo Leticia na Bosa anaokoa jahazi. Mnunka, Mnunka, Mnunka! Wow! Anataka kumwaga radhi Juanita Aine Babas anamwambia relax. Katika ngwe ya lala salama anawavuruga vuruga wananchi. Akaiseti kwa Aisha Mnunka, akafanya kila anachoweza Belina Nyamwihula, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Water finish iligonga posti ya juu kisha ikakaa kwenye kamba. Wanaandika bao la tatu Simba Queens. Shaili mamake Kaeda Reggie Wilson anafanya sala ama inakuwaje? Kama wakitoka na clean sheet basi ataendelea kubaki sita. Haya, Kaeda Wilson Reggie. Oh, Kaeda Wilson Reggie ameweka kamba ile, ameweka kamba Wilson Reggie Kaeda. Mama alikuwa akimung'unya maneno, pengine ni sala ambayo imezaa matunda, basi hata mwanangu afunge. Haamini kilichotokea. Caroline Rufa, wanapiga makofi, wanasema ilikuwa ni nzuri sana. Caroline Rufa atasema mwenyewe Vivian anafanya mistake. Kaeda Reggie Wilson pale pale wasipotarajia akaipeleka pale pale ambapo hakufikiri ingeenda, wakidhani angetoa pasi akawachambua kwa shuti ambao ukawa ni mtihani kwa Caroline Rufa, na ilikuwa ni moment ya kumaliza dakika 90 za mtanange huu wa ligi kuu ya kandanda kwa wanawake. Akajilaumu mno Caroline Rufa. Wanaruhusu bao la saba. Shukuru kwa kila jambo ndicho ambacho anakifanya Winkati Kaari Kinyua.
Muhimu ni alama tatu, amenyong'onyea, pengine walitaka toke na clean sheet. Kaeda Wilson Reji amewafuta machozi wananchi na kuipa thamani dabi ya Kariakoo kwamba hatukuwa tayari tusipate hata moja. Ligi kuu ya kandanda wanawake, dakika 90 timilifu, Yanga Princess 1 Simba 3.